Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mtazamaji wa PMTV, utakuwa kila unapoisikia sauti hii unafahamu Petro Mzigu nipo katika kipaza kukujuza zile dondoo za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Lakini jambo kubwa kuhusiana na soka la hapa Tanzania pamoja na bara la Afrika ni uzinduzi wa michuano ya African Football League hii leo, tukiuangazia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja utakaotumika kwa ajili ya ufunguzi wa michuano hiyo, ambapo Oktoba 20 Simba itautumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza mara baada ya kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali. Simba itacheza mchezo wake wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League dhidi ya Al Ahly, maboresho hayo yatakapokamilika kabla ya mchezo huo. Hadi sasa ni takriban miaka 15 tangu kuzinduliwa kwa uwanja huo unaoingiza mashabiki 60,000 na wageni wengi wakubwa wanatarajiwa kuwepo katika sherehe za ufunguzi huo, akiwemo Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka barani Afrika FIFA, Fatma Samoura, Arsene Wenger, kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Arsenal, Salman bin Ibrahim Al Khalifa kutoka kule Bahrain, lakini vile vile Alejandro Dominguez, huyu ni rais wa shirikisho la soka la bara la Amerika Kusini, lakini vile vile ni makamu wa rais wa FIFA, lakini vile vile rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe, pamoja na marais mbalimbali wa mashirikisho ya soka barani Afrika. Lakini nikujuze, si hao tu ambao watafika katika uzinduzi huo, wapo mastaa wengine mbalimbali ambao watakuwepo siku hiyo. Lakini hii si mara ya kwanza kwa nyota wakubwa duniani kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, si kama wageni tu bali hata kucheza. Na hapa ni orodha ya baadhi ya nyota wakubwa ulimwenguni ambao wameshawahi kukanyaga nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyota wa kwanza ni kutoka nchini Ivory Coast, Yaya Toure pamoja na Didier Drogba, ambapo mastaa hawa walikanyaga uwanja wa Mkapa kwa nyakati tofauti. Januari 2010, Didier Drogba alikuja na timu ya taifa ya Ivory Coast kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Tanzania na Ivory Coast kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa upande wa Toure, yeye alicheza kwenye uwanja huo Juni 2013, mchezo wa kuania kufuzu kombe la dunia, huku Ivory Coast wakiibuka na ushindi wa mabao 4-2 kwa mabao ya Lacina Traore, Yaya Toure akiweka kambani mabao mawili pamoja na Wilfred Bony, huku mabao ya Tanzania kwa wakati huo yakifungwa na Amri Kiemba pamoja na Thomas Ulimwengu Uncle Tom. Toure na Drogba waliambatana mastaa wengine kama Solomon Kalou, Gervais Gervinho, Didier Zokora, Gervais Yao na Kolo Toure kwenye mchezo huo. Nyota mwingine ni Wayne Rooney. Utaambiwa nini mashabiki wa Manchester United kwa star wao huyu? Bao lake la umbali wa mita 20 alilofunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na klabu ya soka Everton dhidi ya Gor Mahia ya Kenya kwenye mchezo wa fainali ya Super Cup mwaka 2017 bado linakumbukwa na mashabiki wa soka Afrika Mashariki na hasa Tanzania kwa waliofika katika uwanja huo kushuhudia mchezo huo. Rooney amecheza kwa mafanikio makubwa kwenye soka lake akiwa na Everton kabla ya kutoa Manchester United iliyompa jina akicheza kwa misimu 13 kisha kuhamia Marekani na sasa akiwa ni kocha wa klabu ya soka ya Birmingham. Rooney aliambatana na mastaa wengine katika mchezo huo akiwemo Phil Jagielka, Morgan Schneiderlin, Gylfi Sigurdsson, Cuco Martina na wengineo. Nyota mwingine aliwahi kukanyaga nyasi za uwanja wa Mkapa ni Luis Figo. Mwaka 2014 mastaa waliokipiga Real Madrid miaka ya nyuma walikuja Tanzania na kucheza mchezo wao wa kirafiki na wachezaji wa zamani wa Taifa Stars Tanzania 11. Mchezo huo ulimalizika kwa wageni hao kushinda mabao 3-1. Star wa kikosi hicho alikuwa ni Luis Figo aliyeambatana na wenzake wengi waliokuwa kivutio katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na kutandaza soka safi kabisa. Mabao ya Real Madrid yote matatu yalifungwa na Ruben de la Red na bao la Tanzania likifungwa na Roberto Rogers ambaye alijifunga. Figo aliambatana na wachezaji wenzake wa zamani akiwemo mkali Christian Karembeu na wengine wengi walioshuhudiwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Nyota mwingine ni Ricardo Kaká. Huyu alitamba sana na timu ya taifa ya Brazil na klabu ya AC Milan ya ligi kuu ya Italia Serie A.
Kwa sasa amestaafu soka na anaendelea na maisha mengine, lakini yeye alikanyaga uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na timu ya taifa ya Brazil iliyokuwa njiani kuelekea Afrika Kusini kwenye fainali za kombe la dunia Juni 2010. Katika mchezo huo wa kirafiki Brazil ilishinda mabao 5-1 kwa mabao ya Robinho aliyeweka kambani mabao mawili, Ramires aliweka kambani mabao mawili pamoja naye Ricardo Kaká aliyeweka kambani bao moja, huku bao la Taifa Stars likifungwa na Jabir Aziz Stima ambaye wakati huo alikuwa akipiga kunako klabu ya soka ya Azam FC. Masta wengine katika kikosi hicho walikuwa ni Michael Baston, Gilberto Silva, Luis Fabiano, Julio Cesar, Felipe Melo na wengineo. Nyota mwingine ni Samuel Eto'o. Hili ni jina jingine kubwa duniani lililowahi kukanyaga uwanja wa Mkapa. Hakuna asiyefahamu rais huyu wa sasa wa shirikisho la soka Cameroon, Fecafoot, baada ya kustaafu soka. Amepita timu nyingi kubwa ulimwenguni zikiwemo Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Internazionale Milan na Everton na kutengeneza jina kubwa duniani. Ujio wake Tanzania ilikuwa ni moja ya vivutio vikubwa kwa watazamaji. Cameroon ilicheza mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Tanzania Juni 2008, ikiwa ni mwaka mmoja tangu ufunguliwe uwanja huo mwaka 2007. Kwenye mchezo huo timu hizo zilitoka suluhu na aliambatana na mastaa wengine wa nchi hiyo na waliotamba duniani kama Jean Makoun, Stephen Mbia, Pierre Webo, Alex Song, Rigobert Song, Andrew BK, Alan Nkong na wengine wengi. Mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ni fursa nyingine ya kuwashuhudia mastaa wakubwa wakikanyaga nyasi za Benjamin Mkapa. Mimi ni Petro Mzigu, unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii PMTV TZ, lakini vile vile bila kusahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako kupitia hapa hapa PMTV Tanzania. Uwe na wakati mwema.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.